Ndugu waandishi wa habari, katika kudhibiti uhalifu wa makosa ya jinai na makosa hatarishi ya usalama barabarani ambayo yamekuwa yakisababisha ajali kwa kipindi cha mwezi mmoja, yani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe ya leo ambapo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tumefanya doria na misako katika maeneo mbalimbali na kufanikiwa kukamata makosa 2525 na watuhumiwa 3510. Hawa ni wa makosa ya kijinai. Na kuhusu makosa hatarishi ya usalama barabarani yanayoweza kusababisha kutokea kwa ajali, tumeweza kukamata makosa 14,851 kwa mwaka huu ukilinganisha na makosa kama hayo 1820 kwa kipindi cha mwaka jana. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa 15,307 yamekamatwa katika kipindi cha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu hadi siku ya leo, na watuhumiwa wa makosa hayo wameweza kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria. Kwa mfano, katika kipindi hicho cha mwezi mmoja, jumla ya madereva 16 wamefungiwa leseni zao za kuendesha vyombo vyao vya moto. Idadi kubwa kati ya madereva waliofungiwa leseni ni wale wanaosafirisha abiria, ikiwa na maana magari ya abiria kama mabasi. Huyu John Swalala ni mkazi wa Kafundikila wilaya ya Sengerema ambaye ana umri wa miaka 61, kazi yake ni mkulima, lakini pia hufanya kazi za ufugaji. Tukio hilo lilitokea tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 11 za alfajiri. Mwizi huyo aliingia kwenye zizi na kuondoka na idadi hiyo ya ng'ombe. Lakini askari wa jeshi la polisi waliokuwa katika misako mbalimbali katika wilaya hiyo walifanikiwa kumkamata mwizi huyu wa ng'ombe akiwa na ng'ombe hao wote 28 kabla mtuhumiwa huyo hatimaye tumefanikiwa kumkamata kule mkoani Dodoma alikokuwa amejificha, na tayari tunapoongea sasa taratibu zinaendelea kukamilishwa ili aweze kuletwa Mwanza aweze kukabiliana na tukio hili la mauaji alilolifanya. Jeshi la polisi katika hili limepokea taarifa nyingi kutoka kwa wananchi ambazo zimeweza kutusaidia, lakini pia tumefanya kazi kubwa tukiwashirikisha wenzetu wa jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma. Na pengine katika tukio hili niseme kwamba huyu Bwana Novatus Mtesigwa baada ya tukio hili la kinyama kwa huyo rafiki yake na fundi mwenzake, alimbeba mwenzake katika gari lake lenye namba za usajili T 249 CSA aina ya Toyota Raum na kwenda kumtupa kule baada ya kuwa amechimba shimo na kumweka pale na kumfukia. Kwa hiyo gari hilo limekamatwa tayari, limeshikiliwa kama kielelezo, na kama nilivyosema, Novatus Mtesigwa naye anaandaliwa utaratibu wa kuletwa ili kuja kuendelea na mahojiano zaidi kuhusiana na tukio hili. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Walikuwa wakigombania mwanamke ambapo mmoja ndio akawa katika ugomvi, mmoja akamjeruhi mwenzake, akakasirika, basi akaamua kushusha kipigo kizito kilichopelekea haya